Waswahili wanasema upendo wa kweli haufichiki. Hii ni moja ya video ambayo imeprove kuwa upendo wa kweli haufichiki, na mtu akiwa anakupenda basi lazima ataonyesha upendo wake popote pale ambapo wewe utakuwa. Lakini pia wanasema rafiki wa kweli utamjua pale ambapo unapokuwa na matatizo. Kama ambavyo unaweza kuitazama video hii, imesambaa sana siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha ama ikiwaonyesha wasanii wa muziki wa Bongo Flava Mbosso Khan pamoja na Queen Darlin akiwa hospitali. Nadhani mliona pia siku ya jana Mbosso Khan aliposti video akiwa amelazwa hospitali na kwenye caption pale aliweka emoji ya moyo. Hii ikiwa ina maana kuwa msanii huyo anasumbuliwa na matatizo ya moyo. Lakini pia kuna moja ya interview aliyowahi kufanya akiwa pale Wasafi, alikiri kuwa ana matatizo ya moyo, lakini pia kuna muda mikono yake huwaga inatetemeka. Yaani sio kwamba anasikiaga baridi, hapana, bali mikono yake huwaga kuna muda inatetemeka. Na lakini pia anasema kama ni mtu wake wa karibu, kama umekuwa ukifuatilia hata video zake kadhaa, unaweza ukagundua ama unaweza ukaona namna ambavyo mikono yake huwaga inatetemeka, na anasema amekuwa akificha hiyo kwa sababu amekuwa akihisi kama ni aibu fulani hivi ama fedheha fulani. Sasa hii video imewahuzunisha watu wengi sana, lakini pia wengi wamependezwa nayo kwa hiki ambacho Queen Darlin amekifanya, lakini pia wengi wamehesabu kama huu ni upendo mkubwa sana ambao Queen Darlin ameonyesha kwa msanii mwenzake. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, Mbosso kwa sasa hayuko Wasafi, anafanya kazi yeye kama yeye kama solo artist, na hivyo kumuona msanii kama Queen Darlin ambaye walikuwa wanafanya kazi sehemu moja ama ni watu ambao wanafahamiana vizuri, kumtembelea hospitali mara tu baada ya kupata taarifa kuwa msanii huyu anaumwa ni jambo la heri sana. Lakini pia ukitazama hii video vizuri unaweza kuona Queen Darlin walikuwa hospitali wakawa wanaongea, lakini pia kuna kitu ambacho walikizungumza ama Mbosso alikizungumza kikamgusa Queen Darlin na akaanza kulia, kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Queen Darlin alishindwa kabisa kujizuia na akalia, na Mbosso ikabidi anyanyuke pale ambapo alikuwa amelala na amkumbatie, kama ambavyo unaweza kutazama. Hii kitu kiukweli imewagusa watu wengi sana. Tazama hapa Queen Darlin alikuwa na furaha na Mbosso naye alikuwa na furaha mara baada ya kumuona dada yake na akamtania hapo. Kitu ambacho nadhani alikizungumza kama utani kilimgusa Queen Darlin na akaanza kulia. Tazama vizuri Queen Darlin akiwa analia hapo. Kiukweli video hii kwa namna moja ama nyingine hata mimi imeniliza kwa sababu it's a very emotional, na kama ambavyo nimesema hapo awali, mtu ama rafiki wa kweli ama ndugu wa kweli ni yule ndugu ambaye anasimama nawe kwenye matatizo ambayo unapitia. Tazama Mbosso yuko hospitali amelazwa, na kama ambavyo aliwahi kukiri mwenye kuwa na matatizo ya moyo, lakini pia hata kwenye Insta story yake aliwahi kupost kuwa ana matatizo ya moyo. Tazama leo familia yake, dada yake, msanii mwenzake Queen Darlin amemtembelea kwa ajili tu ya kumpa moyo kwa kile ambacho Mbosso anapitia. Lakini si hapo tu, alishindwa kabisa hata kuzuia kile ambacho alikuwa na anajisikia, akaanza kulia kwa upendo. Lakini pia imeonyesha ni namna gani Queen Darlin anamkubali ama anamuelewa ndugu yake msanii mwenzake Mbosso Khan. Tazama hapa alimkumbatia, na hata kumbatio lao unaona kabisa ni kumbatio ambalo linaonyesha ni kitu ambacho kimemuuma msanii huyu. Lakini pia nadhani wasanii mbalimbali wamemtembelea Mbosso akiwemo Dullamakabila na wengine ambao hawajaposti picha. Lakini pia natamani kumuona Diamondplatnumz naye akaenda kumtembelea msanii huyu hospitali ambapo amelazwa. Kwa hiyo ambao unatazama sasa hivi, hebu andika kitu chochote kile ambacho unahisi kitamfariji Mbosso Khan Mshedede, tumpe pole. Maybe akipata nafasi ama akikutana na hii video akitazama na akisoma comments zenu, basi zitampa faraja kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ni kukumbushe tu kusubscribe ili wa kwanza hapo chini kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tukisogezea karibu. Matukio yote ya burudani ambayo yanatokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa tusogezea. Tanzania yupo ndugu yetu Lankating ambaye yuko Tanzania kwa ajili ya kukuletea habari zote, lakini pia nchini Kenya tunaye Otieno na Mo ambaye kazi yake ni kukupa habari zote za mastaa ambazo zinatokea nchini humo. Endelea kubaki nasi, subscribe hapo chini, subscribe hapo chini na kukumbusha tena, subscribe hapo chini.